Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye Love Life Academy, na leo nina topic. Topic ya leo inasema hivi kwamba je, matumaini yote ya kumrudisha ex wako yamepotea? Je, matumaini yako ya kumrudisha ex wako yamepotea? Kuna watu wengi wanapokuwa wameachana na wenzi wao, labda ni kwenye ndoa, ni kwenye uchumba, huwa matumaini yao huwa yanaanza kupotea. Wakianza bahati mbaya zaidi kupambana, kubembeleza, sasa wakaona hakuna reaction yoyote, wanaanza kukata tamaa na matumaini yanaanza kupotea. Ni yawezekana ulikuwa umewekeza kwenye ndoa ile au uchumba ule, sasa unaona kama hasara unaenda kupata. Sasa zingatia kujua haya. Cha kwanza, lazima uelewe kwamba huwa kuna matokeo ya moja kwa moja, hususan pale unapokuwa umetokewa na kitu cha tofauti. Matokeo yale ya moja kwa moja sana sana ni ya kukuumiza, kukuchanganya, lakini pia ni matokeo ya maneno ya kuumiza ambayo yanaleta kufadhaika, kukatishwa tamaa, lakini pia na hisia za hasira, huzuni zikichangamana na mihemko, majaribu, lakini pia kuhisi kama kuchanganyikiwa fulani. Hicho kitu lazima ukijue. Hiyo hisia huwa ipo, lakini unachotakiwa kujua na kuamini kwamba hayo mambo yote, hizo hisia zote, hicho kitu hicho huwa kinaletwa kwamba tunahisi kama tunapoteza. Lakini kitu cha pili, rafiki yangu, ambacho nataka ukijue, unapokuwa umeachwa na umekata tamaa, lazima ujue kwamba kuna kitu kinachoitwa kuvunjika kwa dhana, yani conceptual, yani kiakili au kiufahamu anahisi kama iko sawa kuachana na wewe, lakini kumbe hajui baada ya muda kuna uhitaji, kuna kumisi, kuna kukosa, kuna upweke ambao utatokea. Kwa hiyo ndio maana huwa unapokuwa umeachwa, unachotakiwa wewe sio, hutakiwi kuanza kupanic, hutakiwi kuanza kupiga kelele, hutakiwi kuanza kuhisi kama umepoteza au una hasara, hutakiwi kuanza kumlilia na kumvuta. Yeye mwenyewe upweke utaanza kumpata na kumwandama pale anapogundua kwamba wenda hichi kitu nilichokiachilia nimekiachilia tu kwa kuhisi kama nimeondoa kitu kisichofaa, lakini mtu yeyote yule duniani ana thamani. Kwa hiyo usije ukahisi kuachwa kwamba huna thamani, ila ni kwa sababu alikuwa amesha kuzoea akakuona wa kawaida. Lakini unapokuwa umeenda mbali, umejitenga naye, uko pembeni, ukawa tayari kumpotezea na kutengeneza thamani yako na kuwa busy na maisha yako, ndipo ataanza kugundua kwamba kuna upweke, kuna utupu umeanza kumpata kwenye maisha yake. Kwa hiyo unayelia, kitu cha tatu unachotakiwa kujua ni kwamba jukumu la hakuna mawasiliano au la kusitisha mawasiliano ndo mchezo mzuri utakaoweza kusaidia. Watu wengi mchezo huu huwa wanahisi kama ni kitu kizito, kigumu. Wengine wakiweka kwenye no contact period wanashindwa, kwa hiyo wanaanza kuwatafuta wale watu, kuumia juu ya wale watu, kuteseka juu ya wale watu. Lakini haya yote ukiwa unayafanya, unaongeza maumivu, mateso, changamoto, vikwazo, vizuizi na mporomoko mkubwa wa maisha yako. Unachotakiwa unapokuwa umemsitishia mawasiliano ni kwamba unavunja ile vumbi ya hisia hasi inayokushambulia, cha kwanza. Unatengeneza udhibiti wa heshima yako na thamani yako, cha pili. Lakini cha tatu, unatengeneza hisia kwamba wewe pia ni wa thamani. Lakini cha nne, unamjulisha kwamba na wewe una thamani na ni mtu wa muhimu hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba hakuna mtu ambaye si muhimu duniani. Kwa hiyo unapojiona si wa muhimu, ina maana unazidi kujipotezea thamani tu, lakini kuna watu watakulilia, watu watakuhangaikia, watu watakusumbukia. Ungekuwa unajua thamani ulionayo, ina maana usingeweza kujidhalilisha. Lakini pia kipindi kile anakutafuta alikuwa anakulilia na kubembeleza. Tena alikuwa anahitaji kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo usifikiri kwamba anapokuacha Kwamba hatokukumbuka. Hicho kitu lazima ukijue, ila anaweza sikukumbuke pale unapozidi kubaki na ile hali ile ile ya kukosa thamani ambayo ulikuwa umeshafikia, kwamba umejitoa sana, ulililia sana, ulibembeleza sana, uliumia sana, uliteseka sana, umekuwa ni mtu ambaye unahitaji mahusiano kuliko kawaida, umekuwa ni mtu ambaye unalilia hiyo ndoa kuliko kawaida. Hayo yote sio kusema yatakupa ndoa, bali yatazidi kumpa kiburi, majivuno, ukaidi, na mwisho wa mwisho ataanza hata kukutukana, kukudhalilisha, kukudharau, kukuonea, kukuumiza, kukuangaisha, na mwisho wa mwisho utashangaa unakuwa ni kituko. Sasa hutakiwi kufanya hayo. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kujua wewe unayevunjika moyo au uliyeteseka au unayeteseka, unayeumia, ni kwamba lazima ujifunze kutokana na hasara ulioipata. Unapoachana na mtu, hiyo ni hasara, ni kweli umeipata, lakini jifunze kitu. Watu wengi tunapokuwa tumeachana na wenzi wetu huwa tunahisi kama tumepata mikosi, lakini si kweli. Lazima tumepata somo. Hapo ndipo utaweza kugundua huyu mtu ni mtu sahihi. Lazima ujue kwamba mwalimu wako mkubwa ni pale unapofeli, ni pale unapopata hasara, ni pale unapoachwa. Lazima kuna vitu ujifunze, uelewe, kwa sababu vile vile ndo vitaweza kukusaidia utoroke kwenye yale matatizo. Kuna watu wengi tunapokuwa tumeachwa huwa tunabeba yale maumivu ndo yawe ni tatuzi la tatizo lililotokea, lakini si kweli. Lazima uwe tayari kuchukua yale maumivu, alafu anza kuchunguza ndani ya yale maumivu, hivi ni nini kimesababisha hayo? Je, ni kitu gani nirekebishe? Je, ni mambo gani nizingatie? Kwa sababu issue si kumwona mtu aliyekuacha kama adui au muuaji, ila ni kujua kwamba je, mimi nilikuwa ni chanzo au yeye alikuwa ni chanzo, na je, ni mambo gani aliyafanya ambayo hata kama sasa hivi napambania nimrudishe, lakini yawezekana nije nijute zaidi na zaidi. Kwa sababu ukipiga picha juu ya mahusiano ambayo yamevunjika, utaweza kujifunza vitu vingi, aidha kwamba huyu mtu hakuwa sahihi au alikuwa sahihi ila wewe ndo ulikosea. Kwa hapo ndipo unaanza kupata somo litakaloweza kusaidia. Lakini kama unapitia pia maumivu, hichi kitu lazima ukizingatie. Lazima anza kushughulikia kuungana naye upya, anza kushughulikia kuungana naye upya. Sasa wakati mpenzi wako wa zamani mnapokuwa hamwasiliani, asilimia kubwa sana unaweza uhisi kama hii inakuwaje? Lakini ninachokuwa nakushauri kwamba unapokuwa unapitia maumivu makali, badala ya kuzidi kumbembeleza au kumvuta akupende akuthamini, unajichelewesha, kwa sababu unapofanya hivyo, kama angekuhitaji basi asingekuacha. Sasa mtu anapofika ile level ya kukuacha, ina maana ndani ya akili yake amesharidhika kwamba kuwa bila wewe inawezekana. Sasa presha yoyote ya kuzidi kumlazimisha aje kwa wakati huo, ina maana itazidi kumchochea kwamba maamuzi aliyoyachukua ni sahihi, kwa sababu ameona kama ameondoa kero. Lakini unapoamua kujitoa faster, ukajiweka pembeni, ukaboresha maisha yako, ukaendelea na thamani yako, ndugu yangu ataanza kugundua kwamba kuna thamani kwenye maisha yako. Kumbuka, thamani ya kitu huwa inapatikana pale kinapopotea, kinapokuwa mbali, au kinapovunjika, au kinapopata changamoto. Mfano, ulikuwa na simu ikavunjika, ndipo utaanza kugundua thamani yake. Ulikuwa na nguo fulani unaipenda ikachanika au ikapotea, ndipo unaanza kugundua. Lakini watu wengi hatujui kanuni hiyo ya uadimu. Ndio maana tunapotokea tukaachwa, huwa tunahisi sasa tupambane. Hapana, tengeneza uadimu kwenye maisha yako, boresha maisha yako, jithamini, anza kuwa focused na mambo ya msingi yanayokupa furaha. Unapenda kuenjoy maisha, unapenda kupiga story na marafiki, unapenda kwenda beach, unapenda kwenda kuangalia wanyama, unapenda kulala, unapenda kusoma Biblia, unapenda kuomba, unapenda nini kinachokupa furaha kwenye maisha? Anza kushughulika na vile, tengeneza mazingira ya amani, furaha. Amini kwamba unapopoteza ndo unapopata, lakini ukipambania kutopoteza utapoteza na mwisho wa mwisho utaumia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Kuna vitabu zaidi ya 100 sasa, lakini pia tuna ushauri. Usiache kututafuta. We love you.
God bless you. Thank you for watching.